Wakati tunaenda kufanya video, marehemu Abdu Bonge ametupa Costa. Sasa unajua wana wakishasikia bwana mnaenda kufanya video, kwa wana wengine nao wajichanganya nini wa mtaani nini. Hiyo tunaenda kwenye kufanya video Kigamboni hiyo. Kwa wana wengi wakaingia mule. Janja ndo siku hiyo amekuja mjini. Ushaona bwana?
Janja dogo janja.
Na yeye kaingia kwenye ndinga, au sio bwana? Anaenda kufanya hiyo video sasa. Bwana kuna ndani wewe kuna mwana kumbe mtu wa ndole bwana.
Mhm.
Katika kuchokoa nini akafokoa ila ya Janja.
Kuchomoa.
Au sio bwana? Lakini sasa Janja wakati hela inamalizikia kama alistukia kama kuna mtu kanifanyia hivi lakini hajajua ni nani. Kwa sasa katika kujisearch nini kweli ile lake ambayo kabakisha mwenyewe kutoka zake Njiro huko haipo. Bwana kwenye gari ashuki mtu tunasachiana. Anasema hela yake yeye anaijua ilivyo. Sijui ilikuwa shilingi ngapi lakini mwenyewe anasema anaijua kweli bwana.
Janja kwamba kiangalia ile hela
Anaijua hela yake ilivyo. Kweli bwana abiti sasa kwenye gari pale watu wanashuka mmoja mmoja anasachiwa. Ushaona bwana, Janja mwenyewe anaongoza kusachi nini, mimi niko pembeni, wanaangalia yeye ana sasa yuko kwenye tagi kubwa.
na udogo ule ule.
Unaona bwana, kwa hiyo mtemi na yeye.
Tagi la my brother.
Kweli bwana kusachiwa sachiwa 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 tukampata mchizi bwana akasema hela yangu ni hii hapa.
Na kweli alikuwa anaijua hela yake.
Ni kweli anaijua hela yake, akasema hela yangu ni hii. Mchizi tukamwambia wewe hela umeitoa wapi? Mchizi anagwagwa. Kwanza wewe kuleta nani humu kwenye gari? Mchizi anagwagwa. Yaani hajulikani katokea wapi, kama wewe ndo mwizi. Ah, jamaa alipigwa.
Shingapi ilikuwa lakini?
Hela ndogo sana, I think 500 au buku hivi, ilikuwa ni noti. Kwa hiyo anaijua hela yake Janja.
Basi toka hiyo hela kakaa nao muda mrefu sana mpaka kaikariri.
Sana, ambao ndo amekuja nao da, ndo katoka Arusha.
Ndio ametoka Arusha, yani jana yake ametoka Arusha, amelala asubuhi, twenzetu tukafanye video ya Goma la Manzese.
Basi ile hela kaikariri sana.
Kwa ni iko wazi kwamba kaikariri kwa sababu ndo hela yake katoka nayo.
Ameiangalia sana. Kaiangalia sana.
Kajizuia kuitumia muda mwingi sana. Umeimiss Tip Top. Umeimiss Tip Top connection hii ambayo tumetoka kusikiliza ngoma ile ya zamani.
Nice, nice, nice.
Yes, of course, kwa sababu unaposikiliza ngoma kama hiyo, kuna moment nyingi kama hizi, moja wapo nimekuwa DCN hapa. Unakumbuka vitu vingi, unakumbuka ile love ambayo tulikuwa nayo kipindi hiyo, unakumbuka marafiki, so na miss yeah.
Sasa hivi mnapataga time wa kukutana labda na mtu kama Kasimu Mganga mkapiga story, au kuna yoyote ambaye hamko sawa, wote mko poa?
Kasim asa, kwa Kasim mimi muda mwingi sana nakuwa niko naye. Juzi tu tulikuwa kwenye shughuli Dodoma. Kwa hiyo Kasim nakuwa niko naye, Tunda niko naye, lakini sasa unajua mitikasi nini imechange.
Yeah.
Kila mtu anakuwa niko na mitikasi yake, na nadhani ndio yale niliyokuambia mwanzo, majukumu yamekuwa mengi. Kwa hiyo ule muda wa kukaa tena kupiga story sijui twende sehemu fulani sijui tukafanya nini unakuwa hakuna. So zikitokea movement kama hizo shows, Red Studios ndo tunakutana.
Okay.
Ulishakaa na Kasimu ukamsikia anamzungumzia Mbosso labda?
Yeah, anampenda, ni kati ya mwanamuziki ambaye anasema anaimba kama anavyoimba yeye.
Yeah.
Kwa hiyo anaenjoy yule muziki wa Mbosso. Hicho nakijua.
Na.